Inaendelea kubadilika na mifumo ya elimu imechukua mwelekeo wa kuboresha mitaala na ufundishaji ili kuendana na mahitaji ya soko la ajira, mabadiliko ya kasi ya kiteknolojia. Na wapongeza TIA kwa jitihada zenu za kufanikisha wahitimu wanakuwa na uwezo wa kujiajiri, kuajirika na kutoa mchango mkubwa wa uchumi kwa taifa lenu. Na hili nataka nisisitize sana, ndugu mwenyekiti wa bodi, kwamba sasa hivi dunia imebadilika. Vijana wetu wanaohitimu leo wasijifunge kwenye gunia la kudhani huko nje kuna ajira zinawasubiri. Maanake tatizo tulilonalo la wasomi wa taifa hili huwa wakiwa wanasoma, wakiwa chuoni, wanahisi wao ndio wasomi peke yao kuwahi kutokea katika nchi hii. Alafu wanakuwa na expectation kubwa sana baada ya kumaliza, wakidhani kwamba huko uraiani kuna ajira zinawasubiri wao waende wakapewa hizo nafasi. Kwa TIA nimehabarishwa kwamba TIA imewaandaa vijana kuajiriwa na kujiajiri. Sasa hapo kwenye kujiajiri ndio mpigie mstari vizuri, ili mkitoka huko nje mkajiajiri. TIA hoye! Haya huwa ni maneno magumu sana kuwaambia wasomi, kwa sababu huwa wanapenda kurahisisha maisha, wakizani huko nje mambo ni marahisi. Mambo sio marahisi. Hapa mlipomaliza ni parahisi kuliko mnakokwenda. Kwa hiyo kila mtu akafunge mkanda wake akijua kwamba mambo sasa ndio yamewaka. Huko nje mambo sio marahisi kama tunavyodhani. Lakini kwa kulitizama hilo, serikali ya awamu ya sita imefungua milango kwa wasomi na wasiokuwa wasomi, lakini hasa nyinyi wasomi tunawategemea sana ili muwasaidie ambao hawajasoma katika kuwaongoza namna sahihi ya kujikwamua kiuchumi.